Bwakila, Bwakila we ya Bwakila,
Eh. Eh.
We nakuita unanyamaza kimya, manake nini?
Ah, mi vidonda vinanisumbua, vidonda vya tumbo mimi.
Vidonda nini?
Tumbo, vidonda vya tumboni vinavyovuruga tumbo.
We tena uache ujinga kabisa. Mwezi umeandama kufunga ndo useme vidonda. Ufunge bwana. Bwakila,
Eh, eh, ah.
vidonda vimeanza lini?
Tokea mwezi wa ndame vidonda vinasumbua sumbua mimi.
Tafadhali usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Asante.
Bwakila, kwa hiyo hii nyama ushaichemsha na ndio iko tayari hapa.
Eh, anko. Eh, hapo tayari unaweza kula sasa.
Sasa Bwakila, mbona bado ina harufu ya kimbuzi mbuzi?
Ya. Kwani nyama ya nini uloleta?
Mbuzi.
Sasa unataka nuke mbwa anko?
Tafadhali usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Asante.
Bwakila,
Mjomba.
naangalia ripoti yako hapa, kama umekuwa mtu wa 105 kweli?
105?
Eh, umekuwa mtu wa 105.
Mtu wa 10. Mjomba, angalia vizuri, mtu wa 105. Boksi hilo ubuyu.
Ripoti ndio ninayo mimi hapa. Natizama umekuwa mtu wa 105 kati ya watu 116.
Wasema kweli?
Ndio nakwambia.
Mbona ripoti nimeichungulia nimeona kama mtu wa 10.
Mtu wa 10 wapi wewe, mtu wa 105 bwana?
Halo, ningejua.
Ungejua nini?
Kwenye hiyo 105 mimi katikati si ningeka nukta, ningekuwa mtu wa 10.5. Tumefunga na shule, ungejua mambo haya.
Tafadhali usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Asante.
Bwakila, Eh, za Morogoro.
Mjomba. Mbaya, lakini sio mbaya sana, nzuri kidogo mbaya.
Eh, ubaya yake nini sasa?
Naumwa.
Unaumwa nini?
Nimeanguka, nilipanda juu ya mnazi.
Jamani, hasa juu ya mnazi ulikuwa unafanya nini?
Bima.
Bima?
Usimeni kati ya bima ya afya.
Bima ya afya imefanya nini?
Mwaka wa pili ujue sijaumwa, pesa zako zinaenda bure bure.
Kwa hiyo
nimejiangusha, twende nao sawa na pesa zako.
Tafadhali usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Asante.
Mkude,
Nakusikia.
Uko wapi?
Niko nyumbani.
Aya, kuna watu wanakuja nyumbani kwa ajili ya kukupima tezi dume.
Nini?
Kuna watu wanakuja nyumbani kwa ajili ya kukupima tezi dume.
Run.
Mimi siko Dar, niko Morogoro.
Si ndio? Mimi niko Morogoro na hao watu wako Morogoro.
Uko Morogoro?
Eh.
Unajua mimi jana nimeshuka njiani niko Kibaha hapa.
Hebu acha ujinga, kuwa serious basi.
Niko Kibaha ndani ndani huko kwenye mapoli kuna nyuki hatari.
Hebu nisikilize Mkude, acha imani zenu potofu. Sijui kwa kudhani wanapimia nini sijui nini. Wale wanapima kutumia damu yako wewe.
Ah, kumbe damu. Mimi jua labda mambo yao waambie waje niko nyumbani.
Tafadhali usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Asante.
Mkude, Nataka nikwambie kitu.
Oya. Kuhusu nini?
Hivi unajua watu wengi wanajua mimi nafunga.
Kumbe.
Ah, mimi nikirudi nyumbani nakula kama kawaida. Afu jioni kwenye iftari na mimi nafuturu.
Kweli?
Eh.
Afu wewe unanitega wewe.
Mama mzazi tena Mkude, mimi sifungi.
Unataka kujua kitu wewe kutoka kwangu?
Hamna, kwani na wewe haufungi?
Mimi.
Eh.
Jia pia kama unakulaga kweli.
Mimi nakula Mkude kweli tena.
Unajua nikuchane.
Aha.
Afu unanitega wewe.
Hamna bwana.
Unajua hata mimi nikiendaga kuoga na kunywa mimi maji chooni huko.
Ah, kumbe haufungi. Nimekupata.
Haya, kadisie wenzako sasa uende peponi.
Tafadhali usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Asante.
Vipi?
Vipi vipi kivipi? Nani wewe?
Ina maana wewe namba yangu hauna?
Tatizo sio namba, tatizo ujanja ujanja sasa hivi mimi sitaki. Nani?
Mimi Stani bwana.
Stani yupi?
Stani Bakora.
Bakora. Bakora ipi?
Hebu acha utani, kuwa serious basi.
Usiliazi upi vinatakiwa niwe makini sasa hivi.
Da, hebu nisikilize basi. Nimesikia Morogoro kuna viwanja vinauzwa. Sasa mimi nilikuwa nahitaji kiwanja hata kimoja tu.
Mama, yani masuala ya viwanja sasa hivi futa, sitaki mazoea hayo mimi.
Sasa hutaki sinanunua mimi?
Nishachoka kutapeliwa, mimi sitaki.
Sasa unatapeliwa vipi wakati kiwanja nanunua mimi?
Bana, kwani manispa wewe upajui baba?
Ina maana wewe unijui mimi nani?
Nani wewe?
Hebu kuwa serious basi, ongea na huyu mwanao ili uamini.
Fanya wajanja, mpe.
Baba.
Baba. Baba nani babako wewe? Mnabadilisha sauti hapa. Mimi sio boya.
Tafadhali usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele, like, comment and share.
Halo.
Yes, nani?
Mkude Simba hapa, aka Mitinchakalaboti Platinum Baby.
Mkude. Hivi Mkude unataka nini lakini? Unataka roho yangu? Unanipigia simu saa 8 ya usiku. Hauna point ya kuongea. Kila siku wewe unaongea uozo tu. Kwa nini lakini?
Umemaliza?
Wakati naanza nilikwambia.
Aya bwana. Ila mwenzio ni mwokotaji hela zahabu.
Unasemaje?
Ni mwokotaji hela zahabu mali.
Ah, Mkude huyo. Mkude Simba Platinum Baby. Ujue yani Mkude, kuna nyimbo yako ulinimbiaga ile mapela mapela, bibi kaleta mapela. Ile lazima uende studio ile Mkude.
Kweli.
Na video yangu na shuti, naenda kushuti Thailand.
We.
Wewe utacheza vitendo Mkude.
Ah, unanitoa?
Ya kweli utacheza vitendo.
Ah, Mungu akubariki nawe.
Usijali Mkude, mimi na wewe ndugu bwana. Hivi vipi sasa kuhusu hilo jiwe?
Jiwe?
Yes.
Jiwe gani?
Wewe umezungumza swala la jiwe hapa.
Ah, kwani nimeokota basi nimestuka.
Sijakuelewa.
Nilikuwa naota, sasa nataka kuokota nimestuka usingizini.
Ha?
Kwa hiyo nataka nilale hapa ili nikujulishe kesho asubuhi.
Tafadhali usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Asante.
Kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Naipongeza sana serikali.
Unaipongeza nini sasa?
Ya, kuuza mchele 1400, alafu unga 2500. Alo, natoa pongezi sana.
Sasa pongezi ya nini unaitoa wewe? Wakati unga umepanda mpaka shilingi 2400, sehemu nyingine mpaka 2500, alafu bado unang'ang'ania kutoa pongezi kweli?
Hakuna kitu kilichokuwa kinaniuma kama tukifika usiku tunakula ugali, mjomba, nilikuwa naumia.
Bwakila bwana. Sasa unataka ule nini?
Sasa hivi ubwabwa tu, kila siku ubwabwa nyama. Halo, nawapongeza, yani wapandishe auze hata kilo 100,000.
Bwakila wewe.
Yes, where are you?
Shaanza hivyo naye na vinanina vyako hivyo.
Where are you?
Alafu sija kupeleka shule tubishani halo. Ha? I'm come from.
Subutu, where from wewe? Mjomba.
Niambie.
Aya, mwezi unakatika, nguo za sikukuu sasa.
Nguo za sikukuu wewe ulifunga?
Kwa kama sikufunga nguo za sikukuu au ununuli.
Nani akununulie nguo za sikukuu?
Mama mzazi nakudhalilisha sikukuu ya Idi.
Unanizalisha kivipi?
Natembea kama nilivyozaliwa. Afu tuone kama majirani hapa watakuelewa vizuri.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Halo.
Bwakila.
Anko.
Aha.
Eti umezaliwa mwaka gani?
We mwaka wangu nilozaliwa wa nini?
Kuna fomu za kujaza hapa. Walimu wamesema wanataka miaka ya walezi wanaotulea.
Ah, nimezaliwa 87.
87?
Yes.
Una miaka mingapi sasa?
Bwakila, sasa upige hesabu 87 mpaka leo.
Kwani leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 19.
Ah, teacher.
Nakusikia Bwakila.
Ana miaka 19.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Salamu alaikum.
Leo. Hey. Bwakila. Yaani Bwakila wewe mtu akikusikiza anaweza kujua bwana unafunga kweli. Wewe umefunga kweli?
Ya, mama mzazi tena nimefunga.
Jiape, jiapize.
Ah.
Sema hivi.
Ah.
Kama funga nife.
Kama sijafunga baba afe. Mjomba.
Bwakila.
Dula, mwenzio amenifungulisha Dula.
Kakufungulisha?
Eti.
Kivipi?
Si nimemwambia asiwashe TV kasha.
Sasa kuwasha TV na kufungulisha kunahusiana nini?
Kuwasha TV tu na kipindi cha mapishi, mama anakaanga chips na kuku.
Kwa hiyo
Ah, na mama wengine bwana. Ndio hivyo, na Dula tumeenda kununua chips na kuku.
Bwakila, kwa hiyo na leo hujafunga tena?
Ah, mimi najua tu utanikasirikia. TV yako kesho nenda nayo bwana kazini.
Bwakila we.
Mtoto Mkude Simba.
Uongee na mjomba wako akupe nauli sikukuu ya Idi uje ulie huku nyumbani Morogoro.
Mwe, nije mnilishe magimbi.
Astaghfirullah. Bwakila unasahau magimbi asili yako kisa kuwa mjini.
Wa mjini vipi bwana? Magimbi ana siku zake. Sio sikukuu ya Idi unilishe gimbi mimi.
Ya. Kwani huko nyi sikukuu wenzetu mnakulaga nini huko?
Biliani, mjomba kama pilau, kachinja kuku, mara kaangusha mbuzi, siku nyingine ng'ombe, huku na huku kaangusha ngamia hapo.
We Bwakila. Ah.
Wewe, tulia. Sambusa, haya, kaja huku kata soseji, kuku mzima kanga, bata.
Sasa mbona unataja taja vitu vingi vingi wewe?
Utulie. Ya bado nyama pori hapa hajaleta piga. Hatujala vitu vitumbu asubuhi chai ya maziwa karoti.
Bwakila mbona nchanganya changanya? Mwambie mjomba wako anitumie nauli nije huko tule.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Usisahau kusubscribe, like na comment.
Bwakila.
Kullu nafsi zaikatul mauti.
Nini wewe?
Kila nafsi itaonja mauti.
Hujaenda shule?
Anko.
Aha, sema.
Kila nafsi itaonja mauti.
Kwa nini hujaenda shule?
Shule nitaenda vipi sasa? Nyumba ya jirani kuna msiba.
Nyumba gani?
Si nje hapo kuna msiba, wewe hujaona msiba?
Nani kakwambia kuna msiba?
Ya. We umekaa tubai hapo nje, wanasubiria muda waanze kulia hapo.
Hapo si kuna harusi, mtoto wa mama Mele anaolewa.
Eh? Ya. Kumbe mambo ya harusi wao wanaweza kufanya mtu onekane mtoro wa shule hao.
Uonekane mtoro vipi? We harusi yao inakuhusu nini? Hebu jiandae uende shule.
Shule?
Eh.
Hapo shuleni napo nimeona turubai. Si walimu wame
Shwari bwana. Mi niko da bwana.
Uko da?
Nasema niko da.
Uko da sehemu gani?
Ah, niko posta huko.
Posta?
Eh.
Posta kuna nini?
Ah, we si unajua kuhusu na nini nilivyokuambia sasa maumivu yamezidi sana, nimeona bora nije huko.
Maumivu ya nini?
We si nilikwambia mimi nina jipu Paja hili la kushoto hili sasa limekuwa linavuta vuta sana usiku mpaka silali sasa.
Kwa hiyo huku kote hujaona hospitali mpaka uende posta.
Ya. Sasa mimi nimeuliza watu wameniambia yuko huku posta maeneo ya Ikulu huko.
Ikulu? Sasa Ikulu unaenda kufanya nini?
Yaani tuseme kweli au unatania hujui kazi ya mheshimiwa?
Mheshimiwa kazi yake nini?
Kwani wewe nimekwambia kwenye paja la kushoto kuna nini?
Jipu.
Sasa naenda kwa mheshimiwa akalitumbue.
Tafadhali usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Asante.
Bwakila. Bwakila we. Ya. Bwakila.
Eh. Eh.
We nakuita unanyamaza kimya, maana yake nini?
Ah, mi vidonda vinanisumbua, vidonda vya tumbo mimi.
Vidonda nini?
Tumbo, vidonda vya tumboni vinavyovuruga tumbo.